Naitwa Mohamed Haji Kombo, ni katibu wa wilaya wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Chake Chake. Nimekuja leo kupata fursa hii ya kuongea na waandishi wa habari nielezee juu ya athari ya migogoro katika chama chetu, lakini athari ya migogoro katika uchaguzi, athari ya migogoro katika jamii, athari ya migogoro katika pande za kiuchumi. Nataka nianze kwa chama chetu, nianze na briefing. Ni chama ambacho kimekuwa professional sana katika masuala ya migogoro. Tumeingia katika migogoro tofauti isiyopungua mitano, lakini pamoja na migogoro hii tuliongia nayo, pamoja na kuwa chama chetu kiliendelea kusurvive, lakini kiliathirika kwa hali moja au nyingine. Lakini leo nataka nizungumzie huu mgogoro wa chama chetu baada ya kumaliza uchaguzi wa mkutano mkuu, athari zake na wapi tunaelekea hivi sasa. Unajua, shida moja katika vyama vya siasa, kuna wanachama wengi wanakuja katika vyama hivi na malengo, na si swala baya katika uchaguzi watu kuja na makundi, lakini swala lililobaya ni kumaliza uchaguzi makundi yakawa endelevu. Sasa kundi la aliokuwa katibu mkuu wa chama chetu Mheshimiwa Hamad Masudi linaanza kuleta athari kubwa, pamoja na kuwa wengi katika kundi hili walipata fursa ya kuwa wajumbe wa baraza kuu, lakini kwa kuwa tu Hamad Masudi hakuwa katibu mkuu wala mwenyekiti wa chama chetu, wameanzisha mgogoro ambao una lengo la kutuvurugia chama chetu katika kipindi hichi tulicho nacho. Tumeanza kuona kuwa ngao au sheria kubwa katika chama chochote cha siasa ni katiba. Mwanachama wowote au kiongozi wowote wa chama cha siasa huapa kuilinda na kuitetea katiba ya chama chetu. Sasa ukiona katika chama kumezuka mgogoro ambao unashindwa kuheshimu katiba ya chama chetu na halafu chama kikaendelea kubaki kimya, basi chama chetu kinaweza kudhoofika zaidi ya hapa tulipo. Kwa mfano, tumeona matendo mengi ya kuvunja katiba ya chama chetu. Baraza Kuu la Uongozi Taifa ni ngazi ya pili kitaifa, ilimchagua katibu mkuu Husna Mohamed Abdalla, lakini cha kushangaza sana tukagundua kuna tawi pale Unguja ambalo anatoka mheshimiwa katibu mkuu huyu, wakamfukuza au wakamnyang'anya wanachama kupitia tawi lake, jambo ambalo la ajabu sana. Sisi kiongozi kuanzia mwakilishi, mbunge, mjumbe wa baraza kuu, mkurugenzi, wote kwa mujibu wa katiba ya chama chetu wakishika nafasi hizo, chombo chenye mamlaka ya kuwavua nafasi zao ni Baraza Kuu la Uongozi Taifa. Sasa hapo unapata kuona kuwa chama chetu kinaonekana kuna watu wamekuja na misimamo yao, misimamo ambayo wanataka kutuharibia chama chetu.